Lakini pia taarifa ngumu ngumu, tunasema ngumu kumeza. Kazi yake ni hiyo tu, ili na mimi nimpishe kwenye hiki kiti cha uwenyekiti kwa dakika hizi chache ambazo nimeongoza, si ndio bwana Paul eh?
Kabisa.
Kazi yake sisi tumempa vitu vigumu vigumu.
Vitu vile vigumu kabisa.
Hivi friji linagandisha si vitu vya nani nani tu vyenye asili ya kimiminika, au friji zikagandisha hata embe?
Eh?
Friji yako inagandisha hata maembe?
Hata mananasi linagandisha
Inagandisha? Hebu tuambie bwana.
Linaharibu.
Linatunza hata nyama ili uwe hata wiki nzima, kuku linatunza friji lako?
Friji langu mimi bovu,
Alitunza hivyo vitu?
yaani haituzi chochote, bovu.
hilo linamwaga.
Na nilitegemea labda watu wangesema friji litengenezwe, na cha kushangaza watu wanakwambia ndio kwanza inabidi liharibike zaidi.
Mbona unapitia vitu hapo unaviona? Unapitia nini?
Tayari mzigo nao.
Unapitia nini sasa?
Kuna mwindi mwingine huko.
Unapitia nini? Mbona unapitisha bwana?
Kuna wahindi huko anaendelea au tupe bwana.
Bana, Wahindi. Bana, habari ipo bana. Jana kikosi cha timu ya Kaizer Chiefs, unanisikia vizuri?
Ehe.
Leta manumbu.
Nakusikia ndio.
Kaizer Chiefs bana, jana wamekamilisha usajili wa Makabi Lilepo.
Chuma kabisa.
Makabi Lilepo, nyota ambaye Simba na Yanga huwa wanatajwa mara nyingi sana kumwania Makabi Lilepo.
Makabi lile.
Za Kaizer Chiefs wamekamilisha usajili huo wa Makabi Lilepo, na hiyo jana amesign, amesinya bana mkataba mkubwa kabisa pale wa miaka 3.
Amesinya.
Bana.
Nabi huyo anamtaka. Nabi ameonyesha balaa.
Mohamed Nasreddine Nabi El Professor hatimaye katika kumwania na kumuhitaji Makabi Lilepo, hatimaye amefanikiwa mara baada ya kushawishi uongozi wa bale na muhitaji Glody Makabi Lilepo Congolese International aje hapa kujiunga na kikosi hiki, basi wamekamilisha hilo dili na wamempa kandarasi ya miaka 3.
Nabi.
Nabi anaendelea sasa. Kwa nini nimeanzia kwa Mohamed Nasreddine Nabi?
Nasreddine Nabi.
Wakati amemkaribisha Glody Makabi Lilepo, inatajwa anaendelea na operation tafuta wachezaji katika ardhi ya Tanzania.
Tafuta wachezaji. Ndiyo.
Baada ya kumalizana Makabi Lilepo, taarifa imepenyezewa kutokea bondeni kwa Madiba kwamba Mohamed Nasreddine Nabi ametuma ofa kwa management ya Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Unaelewa eh?
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Kumbuka wale jamaa Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wao wanaelekea kumaliza pia mikataba yao. Simba walikuwa tayari wameshasuka mkataba mpya kwa ajili ya kuongeza, lakini wachezaji wao wanasema tusubiri kwanza. Sasa ofa tayari imeenda, na wakati huu Mohamed Hussein Nabi kile ambacho amekiufikisha kwa uongozi wake kimekubaliwa. Mzigo ambao wanaupeleka ni mzigo ambao Mohamed Hussein Tshabalala yeye mwenyewe lazima aangalie mara mbili. Mzigo mrefu kwa karia ya kwake binafsi, maslahi yake binafsi, kwa muda ambao amecheza Simba na ofa ambayo anaenda kupewa na Mohamed Nasreddine Nabi, yuko tayari kuignore hiyo ofa ama aendelee kucheza Simba Sports Club kwa ajili ya heshima, sababu pesa ambayo anapewa na kikosi cha timu ya Amakhosi Kaizer Chiefs ni ndefu.
Amakhosi Ameshusha mashine tatu, wanaitaka tena saini ya Mohamed Hussein.
Wanamtaka Mohamed Hussein Tshabalala. Ukiachana na Max Nzengeli, walishahusishwa na Max Nzengeli, Clement Mzize amejaribu kutikisa kiberiti, kashahusishwa na Aziki.
Pia Mhusishwa na Aziz Ki pia.
Lakini huyu Mohamed Hussein Tshabalala tukumbuke kwamba hajawahi kuhitajiwa na Nabi tu. Before hata Nabi kujiunga na Amakhosi Kaizer Chiefs, Mohamed Hussein Tshabalala alishahusishwa na Kaizer Chiefs kwamba anahitajika kule, lakini Mohamed Hussein aliopt kuendelea kubaki Simba kwa sababu kile ambacho Simba walimuongezea kwenye mkataba kilimfavor yeye kuendelea kubaki. Simba alimwambia wala Zimbwe unataka bei gani? Na of course Zimbwe muhimili kweli kweli, akaongezewa kitita na huwa hakurupuki yule mwamba katika masuala mazima ya kusaini mikataba. Ana strong management kweli kweli Mohamed Hussein. Na Simba huwa wa negotiate na Mohamed Hussein. Management yake ina negotiate kwamba bwana tunataka kiasi fulani kwa ajili ya mteja wetu, yani yeye ni mteja, Zimbwe ni mteja wa management yake. Anaelewa vizuri. Sasa mzigo wa Nabi, Zimbwe anaweza akauignore ama akauchukua. Na wewe unamshauri nini?
Amewaambia mabosi wa Kaizer Chiefs kwamba bwana, kile kiumbe mimi nakitaka.
Nakitaka na wao
Nataka. Na unajua kocha Nabi sasa hivi anachokifanya, wamemwamini na yeye anaiboresha timu.
Shika kikosi chake.
Kaizer au Marcos wanataka kurudi kwenye ubora wao.
wao wana
Sasa hivi unajua wamekamilisha saini tatu baada ya kumtambulisha Makabi Lilepo, lakini pia walimtambulisha fundi wa mpira midfielder Morris, fundi mmoja hivi anaitwa Tashrik Morris wamemtambulisha, lakini pia kuna mwamba mmoja anaitwa Thambo Sele wamemtambulisha.
Yes. Wanajenga kikosi.
Wamemtambulisha project fulani.
Amepewa project.
Kwa hiyo anakwenda kuungana na mafundi wengine ambao wapo akina Mashiane, fundi mmoja huyo ambaye yuko pale Kaizer Chiefs, lakini pia kuna mwamba mmoja anaitwa Vilakazi kama unamkumbuka
Nakumbuka bila kazi alikuwa anakiwasha sana.
kwa wacha sana. Kwa hiyo wanaenda kuungana hiyo timu, lakini unamwona Nabi kwa namna ambavyo saidi zake anataka iboreshe timu yake, na mabosi wako tayari bwana kuongeza mzigo.
Na speaking of huyo Nabi
Wanahusisha pia na Mayele.
alihusishwa na Mayele, na hapo juzi juzi tu amehusishwa kumhitaji Ibrahim Abdullah Bacca. Anataka apige sana hapa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu amefanya kazi nao na wanawajua vizuri sana.
Ibn Anisi bado yuko pale.
Nani?
Langa Chivaviro yuko pale, lakini nadhani na Nilima Melody walimwacha Silino, sasa hivi yuko pale.
Langa Chivaviro bado yuko pale. Ameongeza. Yes, watu wazuri wameenda pale.
Kaenda pale. Kwa hiyo Kaizer wanajiimarisha.
Na anashinda mechi zake. Wewe angalia kwenye msimamo sasa hizi wanaenda.
Mechi ya mwisho walishinda 4. Mechi ya mwisho Shenyeta mtu goli 4.
Wanaenda. Sasa ngoja tujaribu kuacha swali. Je, Zimbwe hiyo ofa haikubali au aendelee kubaki Simba?
Hapo ikatae.
Mimi ukiniuliza, sawa, Simba wanatengeneza timu project ya kocha Fadlu Davids Wamempa short term plan na long term plans kwamba watahitaji kitu fulani tupate domestic trophies, kwa maana CRDB Federation, ligi kuu, labda tufike hatua za finali au nusu finali.
Ndio.
Kwa kipindi hiki Fadlu Davids anahitaji wachezaji muhimu kama Zimbwe, Kapombe na wengine ambao ni wachezaji ambao ni muhimili. Je, mchezaji anapofikiwa na ofa kama hii, ana opt kubaki kwenye kikosi kwa ajili ya project ya kocha au kuangalia maslahi yake binafsi?
Ndio.
To me, najua Simba sio timu ambayo huwa inabana wachezaji, hasa pale ambapo wanapata ofa za kwenda nje. Lakini kwa muda ambao Zimbwe amecheza pale Simba na hii ofa anaenda kupewa, haikubali tu.
Haikubali.
Haikubali tu. Haikubali tu, kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Najua Simba wanampa pesa ndefu, lakini haifikii kile ambacho enda kukipata pale kwa Kaizer Chiefs. Anakupokea mzigo mrefu na ni mkataba amesetiwa miaka 3. Wale jamaa wakupi mkataba wa mwaka mmoja wa majaribio. Unapopewa mkataba wa miaka 3, unakula mzigo wako miaka 3. Utakuwa umefanya jambo gani katika maisha? Utakuwa umeongeza nini?
Ndio.
Kuna kitu gani ambacho Simba wanamdai Zimbwe mpaka muda huu? Kipi?
Ameshamaliza.
Amewapa mataji.
Kila yani heshima, mataji, kila kitu.
Yes, hizo robo finali zote Simba ambazo ameingia hizo 6 zote hizo. 4 za ligi ya mabingwa, 2 za kombe la shirikisho. Zimbwe amehusika humo ndani. Kuchukua title, kwa maana kuchukua mataji ya ligi kuu 4 mfululizo, Zimbwe amebeba. Tena ndo analia timu ikifungwa.
Kama amekula asubuhi tuko kwenye mfungo, umekula makande kama mama. Haya bwana, ehe.
Bana
Friji la pili bwana, nataka udondoshe hapa.
Bana, friji ya pili hili kusema kweli, hili sasa hili. Naendelea kuamini kwamba Yanga wana viburi. Naendelea kuamini
Au na wewe barua ile imekufikia.
tayari.
Imekufikia eh? Ya jana ile imekufikia barua ya tarehe 27.
Uko vizuri. Sasa hivi unanusa vyombo.
Sasa mimi si niko mjini hapa napenyezewa story bwana.
Unakaa karibu na friji unanukia. Unatembea karibu na waridi mdogo wangu. Bana, ile barua bana.
Zile barua ile. Mwaga maneno bwana, ehe.
Yanga viburi.
Lakini starehe ipo nasikia. Weka maiki vizuri bwana. Au tuzime kwanza tutarudi. Ila Yanga hii.
Ile Yanga tuliache tufanye kesho.
Tuzime. Kwa wadau tusikie wanasemaje. Wadau wanasemaje? Wao kama wanalalamika sana.
La Yanga tufanye kesho.
Wewe tuwasikie wadau watalalamika. La Yanga hilo, la Yanga. Barua imekufikia bwana, tarehe 1 wanasema mezani twende.
Wanataka tupige mzigo.
Ngoja bwana. Wanatuambia tumwage maneno ndugu yangu. Tusiache friji la Yanga hili.
Analitaka.
Wanataka. Basi Wape.
Ni wape? Hakuna namna. Bana, Yanga viburi. Yanga Afrika viburi. Nikisema Yanga Afrika nyinyi mnasema viburi. Yanga Afrika viburi kweli. Bana, Yanga wamekataa ofa kutoka Wydad Casablanca. Ofa ambayo ilitumwa kwa wachezaji wawili wakihitajika na Wydad Casablanca, Clementino Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Barua hii ilitumwa tarehe 27 Januari 2025,
27, jana tu. Jana tu CEO ndo kaisaini
na CEO wa Wydad
wa Wydad imekuja Jangwani
akasaini nini?
Kwamba bwana, hii barua namhitaji Stephane Aziz Ki na Clement
Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Sasa wao bwana wamepokea, na Yanga ilieleza kuwa wachezaji wao wote wawili ni muhimu kwa maslahi mapana ya kikosi chao, hasa kwa upande wa ujenzi wa timu ya kupambana kimataifa zaidi.
kwenye kikosi chao,
Kwa maana katika medani ya kimataifa CAF Champions League na ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Na hata hivyo pia katika nakala ya hiyo barua ambao basi Yanga waliweza kuweka wazi kwamba wako tayari kujadiliana kuanzia tarehe 1 Julai
wasikilize mwezi wa pili sasa,
watatu, yes, 2025 Yes, iwapo Wydad wanahitaji wachezaji wote wawili.
mwezi wa tatu, hadi mwezi wa tatu.
Na hapo ni karibia ligi ndio inaenda kuisha, au ndio itakuwa imeisha. Bado sana. Ligi bado ya moto.
Okay.
Kwa maana wao wamesema mrudi tena. Sio leo, sio Januari unaisema, Julai 2025. Ndio wameambia
Sasa hii Julai ni mwezi, kwani Julai sio mwezi wa tatu bwana. Machi ndio wa tatu.
Mimi naongea habari gani hapa? Julai si mwezi wa 7. Hapo ligi imeisha hiyo.
Imeisha.
Ligi imeisha.
Bwana ndugu yangu nimeshtuka.
Kwa hiyo oya. Jamaa anawaita bana.
Wanaita mezani kwamba ila wamewapa muda mrefu. Sasa
Wanataka kwanza ligi iishe.
Wakitokea
Mwezi wa saba wanaweza kumalizana.
Unashangaa viwango vikishuka kwa wachezaji.
Wanaweza kina Aziza wakawa tayari.
Viwango vikishuka je? Vya wachezaji.
Yeah.
Idadi wako serious unajua wamerudi mara ya pili tena.
Yanga bana.
Kwa Mzize walirudi wewe.
Wydad walienda kwa Mzize wakaona wanapigwa chenga wakasema ngoja tuguse na tunataka wawili.
Wamerudi wote wawili.
Na yote haya yanasababisha kocha Roland Mokwena. Roland Mokwena ambaye ndo anawahitaji wachezaji hao. Kwa Yanga bana wamereject bana hiyo offer ya Clement Mzize pamoja na Stefan Issue ni moja.
Sema ndio viwango vibaki pale pale.
Unajua wamewapeleka hadi Julai kwa sababu wanataka wao wamaliza ligi na wameangalia mezani wamekusanya kitu gani.
Na waangalie pia fomu zao zikoje wote wawili.
Lakini pia kuna form kupanda na kushuka.
Kushuka.
Wanasema class is permanent, form temporary.
Tempo.
Kwa hiyo wachezaji hawa inawezekana wazi wakawa kwenye kiwango bora, dau likapanda au viwango vikashuka, wachezaji wasihitajike tena na Wydad Casablanca. Ila tujaribu tu kuongea kitu. Yanga uwezo wa sasa hivi wa kuwagomea au wa kuwatunishia mabingwa namba 2 wa vilabu barani Afrika Wydad Casablanca, huu msuli wameutoa wapi huu?
Malengo ya
Yanga hawakuwahi kuwa hivi kabisa. Yaani leo Young Africans wanaweza waka reject deal mzigo mrefu mezani.
Inawezekana malengo ya timu.
Bwana Yanga kweli wameamua. Mimi hapa Yanga nawapa kongole sana kwa hiki ambacho wanajaribu kukifanya, kusema kweli.
Wanaonyesha umwamba.
Wanaonyesha uimara mkubwa sana, ukomavu wa hali ya juu kwenye soka la Afrika, kwamba sio tu ukimuhitaji mchezaji unampata kiurahisi, sio tu ukitaka mchezaji Yanga Afrika unampata kiwepesi. Wanachukua case study ya Simba walivyodorora mara baada ya Chawa na Miquissone kuondoka. Simba akapoteaga kwenye ramani. Lakini Yanga aliondoka Mayele, mbona Yanga imebaki kwenye mapambano yake?
Imepambana
So aliondoka watu kina Nabi, kina Juma Shabani, kina Yannick Bangala na wengine wengi.
Ndio.
Kwa hiyo iko wazi kwamba klabu ya Young Africans namna ambavyo sasa hivi wanafanya, wanaonyesha uimara wa ukomavu kwamba sio rahisi, sio wepesi wepesi kuja kuwapata wachezaji kwenye klabu hii.
Ndio.
Lakini itafika mahali hao wachezaji watahitaji kwenda mahali viwango vimeshuka, watakosa haya maisha. Kwa Kuna muda wachezaji wao wenyewe pia wanaweza kuwa na maamuzi.
Sasa hapa kilichobaki ni wachezaji wao wenyewe kwamba sasa tuondoke, niondoke.
Kuwa na maamuzi. Tunafanyaje?
Kwa sababu hata Mayele kilichosababisha Mayele ni yeye mwenyewe.
Aliforce kuondoka mwenyewe.
Hata bwana mimi hata mfanyaji hela siache. Mimi Mkongomani bwana, vipi nyie? Huyo akasepa. Kwa sasa hao wanaonyesha mapenzi na project ya timu ama wanafuata hela. Azizi na Clement Mzize.
Sasa mimi nitamtafuta msimamizi wake wa Clement Mzize nitamtafuta.
Lakini naruhusu Clement
Aseme bwana, na ofa zimekuwa nyingi, mara Ubelgiji, mara Ubelgiji, ofa zimekuwa nyingi sana kwa Mzize.
Au nimpigie hapo. Kesho tutapata
Interview yake.
clarification nzuri sana kutoka kwa msimamizi wake ni Jasmine Razak ambaye anamsimamia pia Ibrahim Abdullah Bacca, issue ya Faisal Salum Feitoto alihusika, kina Cedric Bakambu na wengine wengi, kina Msuva. Jasmine Razak tutamtafuta kesho tuongee naye. Hizi ofa mezani zipo za Ubelgiji hadi Watford hadi Montpellier ya Ufaransa.
Zipo kwake za Ubelgiji hizi za Wydad zipo. Zipo.
Vipi huyu mchezaji mtaendelea kupokea tu shilingi hataki dola? Kulikoni?
Kulikoni ama tupindue pindue meza ofa. Mbona ofa ya Faisal uliipindua pindua Jasmine?
Ugumu uko wapi Jasmine?
Hizi ofa zingine ugumu kwa wapi? Au mikataba ina maana sana?
Ni mapenzi tu ya kijana pale angafika.
Tuambie anaipenda sana Yanga.
Yaani kijana kuwa na duka mjini tu inatosha.
Au anaogopa duka lake litakosa msimamizi? Aseme. Basi Jasmine tuambie badili anaweza kaongeza kana duka kubwa zaidi mjini.
Kwani kazi yake ni kwani kazi yake ni kuuza duka ila kisiku.
Ana msimamizi anataka meza mapenzi anakimbia kuliona.
Yaani why kuwa na duka tu sisi inatosha? Haitoshi. Mimi natamani kijana akapate maisha bana. Bana, taarifa inaniambia CR Belouizdad wameonyesha interest kumhitaji Miguel Gamondi bana. Shabib Real, CR Belouizdad.
Wao ni mazungumzo sasa hivi.
Wao kwenye mazungumzo wanamhitaji, lakini pia Al Nassr ya Libya nao pia wanaendelea kumhitaji Miguel Gamondi. Gamondi bwana yeye ameanza kula maisha. Hana habari.
ana enjoy.
Mmemfukuza mkajua mtaenda mbali na nyie mmebaki naye anakula zake maisha.
Wakina nani?
Anachekea chooni tu saa hizi.
Wakina nani wanafukuza? Tumemaliza eh?
Mzigo umeisha. Soma message zao inaondoka.